Na mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 uliopendekezwa umeibua mjadala mkali na wasiwasi miongoni mwa Wakenya, huku kamati ya bajeti ya Bunge la Taifa ikiahidi kuzingatia maoni ya Wakenya na kufanya marekebisho muhimu. Wakaazi wa Bungoma wakiwa na maoni kuhusu utata wa fedha ama mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Nampisha mwanahabari wetu Emmanuel Idima ambaye alichukua jukumu la kupata usemi wa wakaazi katika kaunti ya Bungoma.
Mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekezwa unaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya. Kamati ya bajeti ya Bunge la Taifa inaongozwa na Ndindi Nyoro ikitoa hakikisho kuwa watatilia maanani maoni ya Wakenya. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha taarifa hiyo bungeni siku ya Jumanne. Pia inasemekana kamati hiyo itaondoa ushuru wa Eco, jambo ambalo lingeathiri gharama ya bidhaa za msingi kwa wateja.
Sumbua mwananchi, unang'ang'ana na hii wabunge wanataka kutuongezea mizigo ingine. Ile kitu ningependa kupendekeza ama kuomba wabunge wa Kenya, hiyo kitu wanakuja ni finance bill hiyo, either wasipoiondoa hiyo mwaka ingine, hasa mbunge wangu kama Makali 2027 mapema, hata asumbukane kuja kusoma tamshi.
Na kama kulingana penye vitu iko huko juu, hata kama sisi wananchi tutatoa maoni yetu tuseme vitu fulani ipunguze, vitu fulani ongezeke, hawa wakubwa wetu huko juu wabunge watahongwa na watapitisha hii mswada kwa lazima.
Aidha, katika kaunti ya Bungoma, wakazi wa eneo hilo wana haya ya kusema kuhusu mswada huo tata, wengi wakikashifu.
Kulingana na finance bill hiyo, wabunge wetu wangeiangusha hiyo bill, sababu wabunge wetu siku hizi wanaenda kulingana na tumbo zao, hawaendi kulingana na tumbo za wananchi na ni maoni ya wananchi. Wangekuwa wanakuja chini wanatafuta maoni ya wananchi, hii finance bill wangeiangusha, kwa sababu inaenda kutuumiza, imepandisha vitu mingi, inatuumiza tu zaidi.
Jina ni Dafi na naona huu mswada wa finance bill utapitishwa na wabunge kulingana na maoni yao, kwa sababu kawaida mnyonge hana haki.
Sisi watu ya bodaboda tunaumia, sababu wakiweka ushuru wa kwa boda, nasikia wananiambia ati tairi ya boda itakuwa 20, wamepandisha bei. Sasa sisi hatutafaulu kwa sababu sisi tulituma wabunge waende watutetee huko, lakini wameenda huko, ingekuwa hawa sasa ndio wanatuumiza sisi.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Idima.